Nampenda Yesu, muongezee tena Yesu makofi ya shangwe kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wewe peke yako unastahili sifa. Wewe peke yako ni Mungu wa upendo. Unatunyunyizia maji wakati wa ukame, na ukishanyunyiza maji tunainuka na kuchanua tena. Hey, hey, hey. Bwana, tunakupenda kila wakati. Tunakupenda asubuhi, tunakupenda mchana na jioni. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, oh, nakupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, Baba uninyunyiziaye maji pale ambapo nilikauka kabisa, Bwana huachi ninyauke, ninyauke, ninyauke. Hey, Bwana ninakupenda. Natamani umwambie tu Bwana unavyompenda. Hey, Bwana mnyunyizi wangu, we Yesu, we Yesu, nakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana. Hivi nilivyo Yesu, yeah. Mwambie tu Bwana, wewe ni mnyunyizi wangu, hujawahi kuniacha nikauke. Oh Yesu, kama tunaweza kumwambia Bwana kwa kinywa chako asubuhi ya leo ya kwamba Bwana ninakupenda sana, wewe ambaye umenipa neema ya kupanda na kuvuna, ukanyeshea mvua kwenye mazao. Bwana ninakupenda sana Yesu. Oh Yesu, Yesu. Oh Yesu, Yesu. Hivi tulivyo navyo ni kwa sababu yako Bwana. Hivi tulivyo navyo ni kwa sababu yako Bwana. Hatujapata bure, ni kwa neema yako. Huachi ninyauke. Ona kupenda, nakupenda Yesu, nakupenda Bwana. Oh, Bwana, sisi tunakupenda. Yesu, umetupa na fedha, tunakutolea wewe Yesu. Hey. Endelea tu kumwazimisha Bwana kwa kinywa chako. Usikae kimya, mwambie tu Bwana vile ambavyo amekubariki mwaka mzima, amekupa neema mwaka mzima. Huo uhai ulionao si kwa sababu yako, bali ni kwa sababu ya Yesu. Endelea tu kumwambia Bwana jambo, usikae kimya. Usikae kimya, mtu wa Mungu, mwambie tu Bwana jambo asubuhi ya leo. Oh yes, yes, yes. Oh yes, yes, yes. Hey, yes, yes, yes. Hey, yes. Kila siku, kila saa, umwamini Bwana. Kila siku, kila saa, umwamini Bwana. Hebu tumwambie kwa mara ya mwisho. Kila saa mwambie Yesu amekuwa mwaminifu kwetu Bwana. Kila siku, kila saa, we Yesu, we Bwana, kila siku, kila saa. Natamani tumwambie Bwana kwa kinywa chako, amekuwa mwaminifu kwako Yesu. Kila siku, kila saa, we Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu, kila siku, kila saa, we Yesu, we Yesu, Bwana umetukirimia kila siku, oh, we Yesu.
Hebu tumpe makofi ya shangwe kabisa. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa upendo wako wa pekee katika maisha yetu. Siku hii ni siku ya pekee sana. Katika mwaka mzima ni siku ya pekee. Tangu mwaka umeanza hatujawahi kuwa na siku kama hii. Na ikiisha kupita siku hii katika mwaka hatutakuwa na siku nyingine kama hii ambayo wewe umesema tukufanyie sherehe. Ni ibada ambayo inaunganisha mioyo ya watu wako na wewe Mungu. Lakini ni ibada ambayo inasimamia kuishi kwetu katika mwaka. Ni ibada inayotutoa mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Katika siku hii litukuzwe jina lako. Katika siku hii liheshimiwe na kuinuliwa jina lako. Katika siku hii usitupite Bwana. Katika siku hii usipite familia zetu. Katika siku hii usiyapite maisha yetu. E Bwana, ni siku ya pekee. Ni siku inayosimamia hesabu ya siku zetu. Lakini ni siku ambayo inainua vizazi vyetu na maisha yetu. Katika siku hii liheshimiwe jina lako. Sema nasi katika ibada hii. Katika ibada hii heshima na sifa na utukufu na vikurudie wewe. Tunaomba kama vile ambavyo Musa aliomba, ukaifunike hema hii kwa lile wingu, ukaijaze nyumba yako hii na utukufu wako. E Bwana, Ukaifunike hema hii na lile wingu lako. Lile wingu lilipofunika hema, hakuwepo mtu aliyetoka. Lile wingu lilipofunika hema, hapakuwepo na mgonjwa. Ukaijaza nyumba yako na utukufu wako. Ukaijaze ibada hii kwa utukufu wako. Ukajaze maisha ya watu wako na utukufu wako. Ukajaze nyumba ya watoto, mali na biashara na kila eneo la maisha yao kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo, katika utukufu wako, adui shetani wala ushirikina wala mateso hayatakaa. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, uitazame mioyo yetu ambayo imekuelekea wewe, na sifa zako zienee duniani kote. Katika siku hii tunayatangaza matendo yako makuu. Ni ishara ya kwamba tunaheshimu vile ambavyo umetutendea. Tunaheshimu vile ambavyo umetembea nasi Januari mpaka leo mwezi wa 10. Ni ishara ya kwamba Bwana tunatambua uwepo wako katika maisha yetu, katika kazi za mikono yetu. Katika jina la Yesu Kristo, sema nasi lipate kutukuzwa jina lako, na wote tuseme amen. Naomba tukae. Asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya Jumapili iliyopita tulipokuwa tunazungumza kujiandaa na ibada ya leo, tulisema Mungu akupe moyo wa kuchangamka. Akupe moyo wa kuchangamka. Kama Mungu amekupa moyo wa kuchangamka, hebu tuchape makofi na vigelegele kwa Yesu. Baba mchungaji pamoja na baraza la wazee, sijawahi kuona ibada ya mavuno ambayo inaendeshwa kimya kimya. Ibada ya mavuno ni ibada ya nderemo na vifijo. Kwa nini? Kwa sababu ni sherehe. Mwambie jirani yako ni sherehe. Na nilikuambia katika sherehe asiye na heshima anapata heshima. Katika sherehe asiyetambulika anatambulika. Katika sherehe asiyetambulishwa anatambulishwa. Katika sherehe aliye dhaifu na mnyonge anainuliwa. Hebu chapa makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hebu muangalie aliye kushoto na kulia, mwambie sherehe hii kuinue. Ongeza sauti yako, mwambie sherehe hii kuinue. Geuka aliye kulia naye mwambie sherehe hii kupe heshima. Kama ndivyo, pepea makofi ya shangwe na vigelegele kabisa. Ndiyo kwa Yesu. Sasa kuanzia muda huu, kaa staili ya kucheka na kufurahi. Hebu tupa jicho kushoto na kulia. Ehe. Uso wa kutabasamu na kucheka. Huo ndio wa ibada ya leo. Jana kulikuwa na ndoa 4 hapa, kila mtu alikuwa na uso wa kucheka. Leo tuna sherehe na Bwana Yesu, uso wa kucheka na kutabasamu. Sema amina. Hata kama ni uso wa makengeza, uwe wa kutabasamu na kucheka. Pepea mkono wako kwa Yesu, uso wa kutabasamu na kucheka. Jina la Bwana libarikiwe. Katika siku hii nataka kuongea mambo manne. Kwa nini tumtolee Mungu kwa moyo wa kupenda? Kwa moyo wa kupenda. Hebu sema moyo wa kupenda. Neno hili niliongea Jumapili iliyopita, niliongea kipengele A, nilisema atupe moyo wa kuchangamka. Na nikasema jambo la pili, atupe moyo wa kumpenda kumtolea. Moyo wa kupenda kumtolea. Nataka kuongelea moyo wa kumpenda, yani manake mtolee Bwana kwa moyo wa kumpenda. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na akili zako zote. Hebu sema zote.
Katika neno hili tunalolipata kitabu cha Kutoka mlango wa 25, Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza na wa pili, na Kutoka 35 mstari wa 5, 21 na 22 na 29. Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Hilo neno ni muhimu sana. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, wampa kupenda. Katika mlango wa 35 analirudia tena 35. Angalia mstari wa 5, alafu wa 20 na wa 21, 22. Mstari wa 5 anasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Hataona shida ya kutoa dhahabu na fedha na shaba, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna kitu kinachoitwa kumpenda Bwana. 21, mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Angalia neno hili, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza. Hebu sema ulimhimiza. Hapa tunaona kitu kingine, moyo wake ulimhimiza. Kwa nini moyo wake ulimhimiza? Kwa sababu ya lile jambo la kupenda. Alipopenda, anasema moyo wake ukamhimiza, na moyo wake ulipomhimiza, anasema na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa anapenda. Roho yake ilimfanya kuwa anapenda. Ukisoma maeneo yote yenye ufanisi na ubora katika kumtolea Bwana, ni pale panapokuwepo na moyo wa kumpenda, moyo wa kumpenda. Ukiangalia mstari wa 22 anasema, nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Angalia neno hilo, nao wakaja wanaume na wanawake. Anasema nao wakaja wanaume na wanawake wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Hebu mwambie jirani yako, moyo wa kupenda. Anasema wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu na kumpa Bwana. Kwa nini walibeba vikuku, pini, dhahabu na vitu vya thamani? Kwa sababu mioyoni mwao walihisi kumpenda Bwana. Hebu asubuhi ya leo katika ibada hii, hebu katika mavuno haya, hebu Mungu aumbe ndani yako moyo wa kumpenda, moyo wa kumpenda. Wakati mwingine tunasema tumewapenda watu, lakini waliotulipa si yale ya upendo. Tumewatendea watu, lakini waliotutendea si yale tuliyoyatarajia. Tumesimama na watu, lakini wao wanaweza wasisimame na sisi. Lakini pale tunapompenda Bwana, yeye hataacha kusimama na maisha yetu. Yeye hajawahi kughairi, yeye hajawahi. Wakati mwingine nasema kwamba wanadamu hawawezi kupita na sisi maeneo mengine tunapita, lakini Yesu anaweza kupita pamoja na sisi. Ni Mungu pekee ambaye katika utajiri, katika umaskini, katika kugonjwa na katika uzima, katika kucheka na katika huzuni, anayeweza kutembea pamoja na sisi. Tumpe makofi ya shangwe, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia watu wengi, hata wewe hapo, wengi wana majeraha, wanasema fulani kweli, fulani kweli anifanyie hivi, fulani kweli, mimi nilivyojitoa kwenye sherehe yake, mimi nilivyojitoa kwenye mambo yake, mimi nilivyojitoa kwenye shughuli yake, mimi nilivyojitoa kwa mama yake, mimi nilivyojitoa nikaenda naye mpaka kijijini kwao. Kweli huyu, hebu mwangalie jirani yako mwambie ni wewe au mwingine? Sasa kweli huyu kweli amenifanya, kwa sababu alifanya akijua na kutarajia ya kwamba kuna kitu cha upendo atapata. Wacha niseme na wewe, kama kuna mtu anayefanya bila kutarajia kulipwa, anayefanya pasipo kutarajia malipo, ni Yesu peke yake. Yeye anafanya kwenye maisha yetu, anafanya iwe tumefanya hatujafanya, yeye anafanya. Kwa sababu anafanya bila kutarajia kulipwa. Ndio maana anasimama anamwambia Musa, hata tendo la kutoa, yoyote anayenipenda na anitolee. Mpe makofi yake, mpe makofi yake, mpe makofi yake. Hebu ngoja nikupe jambo la kwanza. Kwa nini jambo la kwanza? Kwa nini walitoa kwa kupenda? Kwa nini walimpenda? Kwa nini walitoa kwa moyo wa kumpenda? Sababu yao ni nini? Nini kilisababisha mpaka watoe kwa kumpenda, mioyo yao impende? Jambo la kwanza, walitoa kwa kumpenda kwa sababu, walitoa kwa kumpenda kwa sababu walimjua. Hebu angalia jirani yako mwambie walimjua. Walimjua, walimjua, walimjua. Wengine katika ile safari ya wana wa Israeli walimjua kwa kuhadisiwa, walimjua kwa kuelezewa na vizazi vyao na wazazi wao. Walimjua wengine kwa kumuona, walimjua. Kumbuka watu hawa walichukuliwa Misri, wanasafirishwa katika jangwa lile, wanaona matendo makuu ya Bwana, wanaona vile ambavyo amesimama pamoja nao. Mahali ambapo palikuwa na jangwa hakuna maji, yeye akatokeza maji. Mahali ambapo kulikuwa hakuna nyama, yeye akateremsha kware. Walimjua. Kwa kuwa walimjua, ili walazimu wajitoe kwa moyo wao wote. Maana yake ni hiki kinachosababisha watu wengi wakose ufanisi katika kumtolea ni kule kiwango wanachomjua, kiwango wanachofahamiana naye. Hebu ngoja niseme na kiwango wanachofahamiana. Ngoja nikwambie, ukifanikiwa kufahamiana naye katika kiwango cha mahusiano, utaongeza kiwango cha kujitoa. Kwa nini unaongeza kiwango cha kujitoa? Kiwango chako cha kufahamiana naye kimeongezeka. Nami nakuombea asubuhi ya leo katika ibada hii ya mavuno, Bwana akuone, akutazame, kiwango chako cha mahusiano na yeye kiongezeke, kiimarike. Ya shangwe na vigeregele kabisa. Ndiyo kwa Yesu. Sasa kuanzia muda huu, kaa staili ya kucheka na kufurahi. Hebu tupa jicho kushoto na kulia. Ehe. Uso wa kutabasamu na kucheka. Huo ndio wa ibada ya leo. Jana kulikuwa na ndoa 4 hapa, kila mtu alikuwa na uso wa kucheka. Leo tuna sherehe na Bwana Yesu, uso wa kucheka na kutabasamu. Sema amina. Hata kama ni uso wa makengeza, uwe wa kutabasamu na kucheka. Pepea mkono wako kwa Yesu, uso wa kutabasamu na kucheka. Jina la Bwana libarikiwe. Katika siku hii nataka kuongea mambo manne. Kwa nini tumtolee Mungu kwa moyo wa kupenda? Kwa moyo wa kupenda. Hebu sema moyo wa kupenda. Neno hili niliongea Jumapili iliyopita, niliongea kipengele A, nilisema atupe moyo wa kuchangamka. Na nikasema jambo la pili, atupe moyo wa kumpenda kumtolea. Moyo wa kupenda kumtolea. Nataka kuongelea moyo wa kumpenda, yani manake mtolee Bwana kwa moyo wa kumpenda. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na akili zako zote. Hebu sema zote. Katika neno hili tunalolipata kitabu cha Kutoka mlango wa 25, Kutoka mlango wa 25 mstari wa kwanza na wa pili, na Kutoka 35 mstari wa 5, 21 na 22 na 29.
Anasema Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Hilo neno ni muhimu sana. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, wampa kupenda. Katika mlango wa 35 analirudia tena 35. Angalia mstari wa 5, alafu wa 20 na wa 21, 22. Mstari wa 5 anasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Hataona shida ya kutoa dhahabu na fedha na shaba, kwa sababu ndani ya moyo wake kuna kitu kinachoitwa kumpenda Bwana. 21, mstari wa 21. Mstari wa 21 anasema, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Angalia neno hili, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza. Hebu sema ulimhimiza. Hapa tunaona kitu kingine, moyo wake ulimhimiza. Kwa nini moyo wake ulimhimiza? Kwa sababu ya lile jambo la kupenda. Alipopenda, anasema moyo wake ukamhimiza, na moyo wake ulipomhimiza, anasema na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa anapenda. Roho yake ilimfanya kuwa anapenda. Ukisoma maeneo yote yenye ufanisi na ubora katika kumtolea Bwana, ni pale panapokuwepo na moyo wa kumpenda, moyo wa kumpenda. Ukiangalia mstari wa 22 anasema, nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Angalia neno hilo, nao wakaja wanaume na wanawake. Anasema nao wakaja wanaume na wanawake wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Hebu mwambie jirani yako, moyo wa kupenda. Anasema wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu na kumpa Bwana. Kwa nini walibeba vikuku, pini, dhahabu na vitu vya thamani? Kwa sababu mioyoni mwao walihisi kumpenda Bwana. Hebu asubuhi ya leo katika ibada hii, hebu katika mavuno haya, hebu Mungu aumbe ndani yako moyo wa kumpenda, moyo wa kumpenda. Wakati mwingine tunasema tumewapenda watu, lakini waliotulipa si yale ya upendo. Tumewatendea watu, lakini waliotutendea si yale tuliyoyatarajia. Tumesimama na watu, lakini wao wanaweza wasisimame na sisi. Lakini pale tunapompenda Bwana, yeye hataacha kusimama na maisha yetu. Yeye hajawahi kughairi, yeye hajawahi. Wakati mwingine nasema kwamba wanadamu hawawezi kupita na sisi maeneo mengine tunapita, lakini Yesu anaweza kupita pamoja na sisi. Ni Mungu pekee ambaye katika utajiri, katika umaskini, katika kugonjwa na katika uzima, katika kucheka na katika huzuni, anayeweza kutembea pamoja na sisi. Tumpe makofi ya shangwe, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiangalia watu wengi, hata wewe hapo, wengi wana majeraha, wanasema fulani kweli, fulani kweli anifanyie hivi, fulani kweli, mimi nilivyojitoa kwenye sherehe yake, mimi nilivyojitoa kwenye mambo yake, mimi nilivyojitoa kwenye shughuli yake, mimi nilivyojitoa kwa mama yake, mimi nilivyojitoa nikaenda naye mpaka kijijini kwao, kweli huyu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ni wewe au mwingine? Asa kweli huyu kweli amenifanya, kwa sababu alifanya akijua na kutarajia ya kwamba kuna kitu cha upendo atapata. Wacha niseme na wewe, kama kuna mtu anayefanya bila kutarajia kulipwa, anayefanya pasipo kutarajia malipo, ni Yesu peke yake. Yeye anafanya kwenye maisha yetu, anafanya iwe tumefanya hatujafanya, yeye anafanya. Kwa sababu anafanya bila kutarajia kulipwa. Ndio maana anasimama anamwambia Musa, hata tendo la kutoa, yoyote anayenipenda na anitolee. Mpe makofi yake, mpe makofi yake, mpe makofi yake. Hebu ngoja nikupe jambo la kwanza. Kwa nini jambo la kwanza? Kwa nini walitoa kwa kupenda? Kwa nini walimpenda? Kwa nini walitoa kwa moyo wa kumpenda? Sababu yao ni nini? Nini kilisababisha mpaka watoe kwa kumpenda? Mioyo yao impende. Jambo la kwanza, walitoa kwa kumpenda kwa sababu, walitoa kwa kumpenda kwa sababu walimjua. Hebu angalia jirani yako, mwambie walimjua. Walimjua, walimjua, walimjua. Wengine katika ile safari ya wana wa Israeli walimjua kwa kuhadisiwa, walimjua kwa kuelezewa na vizazi vyao na wazazi wao. Walimjua wengine kwa kumuona, walimjua. Kumbuka watu hawa walichukuliwa Misri, wanasafirishwa katika jangwa lile, wanaona matendo makuu ya Bwana, wanaona vile ambavyo amesimama pamoja nao. Mahali ambapo palikuwa na jangwa hakuna maji, yeye akatokeza maji. Mahali ambapo kulikuwa hakuna nyama, yeye akateremsha kware. Walimjua. Kwa kuwa walimjua, ili walazimu wajitoe kwa moyo wao wote. Maana yake ni hiki kinachosababisha watu wengi wakose ufanisi katika kumtolea ni kule kiwango wanachomjua, kiwango wanachofahamiana naye. Hebu ngoja niseme na kiwango wanachofahamiana. Ngoja nikwambie, ukifanikiwa kufahamiana naye katika kiwango cha mahusiano, utaongeza kiwango cha kujitoa. Kwa nini unaongeza kiwango cha kujitoa? Kiwango chako cha kufahamiana naye kimeongezeka. Nami nakuombea asubuhi ya leo katika ibada hii ya mavuno, Bwana akuone, akutazame, kiwango chako cha mahusiano na yeye kiongezeke, kiimarike. Ukisoma kitabu cha Yoeli mlango wa pili, Yoeli mlango wa pili, Yoeli mlango wa pili mstari wa 14, wa 15, wa 16, 17 na 18. Anaanzia mstari wa 12 anasema, nirudieni mimi nami nitawarudieni ninyi, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Anawaambia nirudieni. Watamrudiaje? Kwa sababu wanamfahamu. Mstari wa 18 anasema, nami je, sitawarudia? Sitajaza ghala zenu? Sitafanya mambo haya na haya? Mstari wa 25 anaongea jambo la pekee sana. La mstari wa 19 anaongea jambo la pekee, anasema, nami nitawarudishia mvua za masika na mvua za vuli hazitakoma, zitanyesha. Anasema, na miti yenu itachanua majani na bonde zenu zitajazwa. Nilikuwa nawaambia watu, anaposema mvua za masika na mvua za vuli haimaanishi hizi zinazonyesha huko ardhini. Maisha yako yanahitaji mvua. Mvua zikinyesha za baraka, utaona mkono wa Bwana. Maisha yako kuna mahali yanahitaji mvua, na katika mavuno haya asubuhi ya leo, katika sadaka hii tutamwambia Bwana, mahali ambapo mvua zimekoma uziruhusu zinyeshe kwa upya. Mahali ambapo kwenye biashara zetu mvua ya kuuza imenyamaza, Bwana unyeshee biashara zetu mvua ya mavuno, mvua ya vuli, mvua ya masika. Hebu tumchapie makofi ya shangwe, makofi kabisa. Anaendelea mstari wa 25 anasema, na miaka yenu iliyoliwa na nzige, parare, madumadu, nami nitairejesha. Anaongelea miaka au namna ya urejesho. Anasema walipomrudia yeye, walipomjia yeye, Yeye naye anasema na miaka yenu iliyoliwa, miaka yenu iliyoharibiwa, hiyo nayo nitairejesha. Jambo la kwanza hili, walimjua, walimjua, walimjua. Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye ibada hii, hata praise team wakiimba, wala ungoji wakoleze makoo. Unaimba tu. Kwa nini? Mtu akikuuliza mbona unaimba hivyo, unasema ninamjua ninayemwimbia. Mbona unachachama? Ninamjua. Mwambie jirani yako ninamjua. Huwezi kuwa na mashaka. Nami nataka nikuambie asubuhi ya leo, huyu tunayemjua atakutendea bila shaka katika siku hii. Huyu tunayemjua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, la kwanza, walimtolea kwa moyo kwa sababu walimjua. Jambo la pili, walimtolea kwa moyo kwa sababu walitambua kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Si tu kwamba walimjua, walijua na nguvu zake. Hawakuwa na mashaka naye. Walimtambua ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Walimjulia wapi? Kitabu cha Kutoka mlango wa 7 na mlango wa 8. Mlango wa 7 na mlango wa 8. Wakati anamwambia Musa, Farao anawazuia, asema yeye anatuzuia, asema hakuna. Anamwambia ngoja nimuonyeshe kwamba mimi ni Mungu niliye hai. Anamwambia Musa na Haruni, ingieni kwa Farao, nami nitamuonyesha ya kwamba mimi ni Mungu niliye hai. Anaingia, wanatupa, ambia tupa fimbo. Musa anatupa fimbo, Farao naye anaita waganga, wanatupa fimbo, na fimbo za waganga zinamezwa. Ukiangalia yale mapigo ya Misri yalisababisha wana wa Israeli wajue ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Hebu ngoja niseme na wewe, ukifanikiwa kujua kwamba ni Mungu mwenye nguvu kuliko tatizo ulilo nalo, tatizo litakwisha. Kwa nini litakwisha? Umetambua ya kwamba uliye naye ni mwenye nguvu kuliko hilo tatizo. Mwaka mmoja nilikuwa pale Ilala, mtoto mmoja wa miaka 2 amekaa katikati ya barabara. Likaja lori la Wasomali. Lile lori limekuja linapiga honi Fiat. Papa papa papa. Kale katoto kamekaa barabarani, katikati ya barabara, kanachezea udongo, kakainua macho, kakaliangalia lile lori. Halafu kakageuka, baba yake alikuwa anatoka barazani, kakamwangalia baba yake. Lile lori likapiga tena honi, papa. Kale katoto kakamwambia, wewe baba achapa wewe, baba achapa wewe. Halafu kakaendelea kuchezea udongo. Yaani kenyewe kanaamini na kusadiki ya kwamba baba yake ni mkubwa kuliko lile lori, na kakaendelea kuchezea udongo. Biblia anasema msipofanyika kuwa kama mmoja wa watoto hawa hamwezi kuingia. Kenyewe kalisadiki kwamba baba yake ni mwenye nguvu kuliko lori. Na lori lile liliposogea, dereva alipokaangalia akageuka akaona baba yake anateremka barabarani. Dereva akamwambia, bwana pole, na yeye akasema pole. Akamwambia mtoto twende. Kanamuuliza baba yake, si utamchapa eh? Si utamchapa eh? Si utamchapa huyo eh? Anataka kuni, si utamchapa eh? Hakatikisiki. Wakati mwingine tunapaswa kumtazama shetani, alafu tumwambie baba chapa wewe, alafu tunaendelea na maisha. Hebu yatazame yale matatizo yaliyokusonga, halafu yatazame kwa jicho la dharau, yaambie wewe baba chapa wewe, halafu tunaendelea na pambio, tunaendelea na sifa, tunaendelea na nderemo. Hebu chapa makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu peke yake. Hebu angalia kushoto na kulia, hebu sema baba chapa wewe. Wale wanaoogopa wanga na washirikina, ukisikia michanga usiku kwenye paa, unasikia michanga, unasikia watu wanaruka, unasikia madogori, wewe inuka kitandani, alafu ukisikiliza paka wanalia kama watoto baada ya mavuno ya leo, paka wanalia kama mbwa, wewe mwambie baba chapa wewe, alafu rudi endelea kupiga usingizi wako na pambio ndani ya Yesu. Kwa nini unaendelea? Una uhakika na baba uliye naye.
Una uhakika na nguvu zake, una uhakika na uweza wake, una uhakika na mamlaka iliyo juu ya Kristo Yesu. Sema amina. Jambo la tatu, walitoa kwa moyo wote kwa sababu walimtambua kwamba yeye ni Mungu wa ahadi. Ni Mungu wa ahadi. Hebu sema ni Mungu wa ahadi. Aliwaahidi na waliona akitimiza. Alipowachukua kutoka Misri, anawaahidi, anawaambia, ninawarudisha nyumbani katika nchi ya baba zenu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wakatembea naye, wanaona sasa wako Kanaani. Anapowaambia sasa nitoleeni kwa moyo wa kupenda, wanasema tutatoa kwa moyo wa kukupenda kwa sababu tulikuona ulituahidi wakati unatutoa Misri, na sasa tunaona tuko Kanaani, tunaona ahadi zako zinatimia. Hebu acha niseme na wewe, Mungu wetu ni Mungu wa ahadi, na ahadi zake zinatimia milele na milele. Watu wengine wote wanaweza wakakupromise ya kwamba nitafanya. Hata ukienda ukiwauliza maharusi wa jana hawa, kama ungekuwepo hapa, Derek akija tutamuuliza na wenzake wengine tutawauliza kwamba katika pledges ni watu wangapi waliahidi. Watakwambia waliahidi 400, waliahidi 500, waliahidi 300, lakini waliotoa walitoa 200. Hawa wengine walioahidi walienda wapi? Hebu angalia jirani yako mwambie walienda wapi? Maana yake wanadamu wanaweza wakaahidi lakini wasitimize. Lakini yeye Yesu Kristo, tukisoma maandiko yake mwanzo mpaka Ufunuo, kila alipoahidi alitimiza. Mpe Bwana makofi yake. Kila alipoahidi. Hebu ziangalie ahadi zake. Na leo tutaomba hapa katika sadaka ya mavuno. Ana ahadi 9, na ya 10 ilianza mstari wa 20. Anasema, mimi nami nitamtuma malaika aende mbele yako akulinde na kukutunza mpaka nchi au mahali nilipokuandalia. Kutoka 23 mstari wa 20. Mstari wa 25, 26 na 27, mambo 9. Anasema la kwanza, nitakibarikia chakula chako, nitabarikia maji yako, nitakuondolea ugonjwa. La pili anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako. 6 tayari. Matatu ya mwisho anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. La saba. La nane anasema nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. La tisa anasema na hao adui zako, adui wa nyumba yako, adui wa maisha yako, adui wa afya yako, adui wa hatua zako, nitawafanya wakuonyeshe maungo yao. Ni ahadi anawaahidi watu wake juu ya sadaka ya mavuno. Asema nami nitatangulia mbele yako, na haya tutasimama nayo katika ibada hii. Kwa nini walitoa kwa moyo wote? Walitoa kwa moyo wote kwa sababu walijua yeye ni Mungu wa ahadi. Jambo la nne, kwa nini walitoa kwa moyo wote? Jambo la nne, kwa nini walitoa kwa moyo wote? Ni kwa sababu walijua vitu vyote walivyo navyo vinatoka kwake, navyo ni vyake. Hebu sema vinatoka kwake. Natamani nisikie sauti, vinatoka kwake. Natamani uongeze tena sauti, vinatoka kwake, navyo ni vyake. Walijua ya kwamba kila walicho nacho kilitoka kwake, nacho ni chake. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Yohana 1:3-5 anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika, vyote vilifanyika kwa huyo. Maana yake walijua ya kwamba kila walicho nacho, kila kilichopita kwenye mikono yao kilitoka kwake, na kama kilitoka kwake ni cha kwake.
Kwa hiyo waliona ya kwamba tuna sababu ya kumpenda na kwenda mbele zake kwa moyo wa furaha, maana sisi ni wake na mali tulizo nazo na vitu tulivyo navyo ni vya kwake peke yake. Hata wakati mwingine tukisema piga makofi, unaweza ukaona wacha nimechoka. Sikiliza, mikono sio ya kwako, ni ya kwake. Pumzi ulio nayo si ya kwako, ni ya kwake. Hebu pepea makofi ya shangwe na vigelegele wa mama, tusikie vigelegele, tusikie vigelegele kabisa. Walitambua na walijua vitu vyote walivyo navyo ni vya kwake. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, wanadamu na wote wakaao ndani yake. Hebu sikiliza neno hili. Nchi tuliyo nayo, nchi tuliyo nayo. Anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali yake, wanadamu na wote wakao ndani yake ni mali yake. Hebu muangalie aliye kushoto na kulia, mwambie wewe ni mali ya Bwana. Rudia tena, mwambie wewe ni mali ya Bwana. Mtazame kwa uso wa furaha, mwambie wewe ni mali ya Bwana. Wakati mwingine nasema watu wanaweza kukuambia kimepanda, kimeshuka, mimi nitakuloga, mimi nitakufanya vibaya. Baba mmoja anamwambia mwenzake nitakufanya vibaya wewe. Yule bwana akaja kwenye ibada anasema ameniambia atanifanya vibaya. Nikamwambia muambie hivi, hawezi kukufanya chochote, maana wewe ni mali ya Bwana. Akitaka ahusike na Bwana kwanza ndipo akufikie wewe. Ndio maana Paulo anasema si mimi ninayeishi bali Kristo anaishi ndani yangu. Mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu, tembea kwa furaha, tembea kwa shukurani, fanya kwa moyo wote, maana wewe na vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Kuna mtu mmoja huko kwenye Biblia alisahau kwamba yeye na vyote alivyo navyo ni mali ya Bwana. Biblia inamsema kama mfano, anasema akavuna, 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 akajaza ghala zake. Alipojaza ghala zake akasema, sasa roho yangu tulia, kula, kunywa, ufurahi. Anasema alipojiambia hivyo, usiku ule Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, umesahau ya kwamba wewe na vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Akamwambia, usiku huu wa leo ninataka roho yako, na hivi ulivyojilimbikizia hautakula. Laiti kama ungelitambua ya kwamba vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Hebu acha nikutie moyo ya kwamba unapoishi, uwe umefanikiwa hujafanikiwa, usitembee kwa moyo wa manunguniko, usitembee kwa roho ya kujilaumu. Kuna watu wanasema mimi sijui nina mkosi gani, mimi sijui nina balaa gani, mimi sijui. Sikia niseme na wewe, Mungu hakuumba mwenye balaa. Mungu aliumba mtu kwa mfano na kwa sura yake. Tembea na uishi, tambua ya kwamba wewe na vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Mpe makofi ya shangwe na vigelegele. Jambo la tano, kwa nini walitoa kwa moyo wote? Walitoa kwa moyo wote kwa sababu kitu cha kupenda ni asili yao. Kwa nini ni asili yao? Ni kwa sababu ni tabia ya baba yao. Wao walijua kwamba wao ni wa Mungu, wameumbwa na yeye, na yeye Mungu asili yake ni kutoa, ni kupenda. Hata tunaposoma katika Yohana mlango wa 16 mstari wa 3 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Alipopenda akatoa, hata akamtoa, hata akamtoa mwana wake wa pekee. Anasema ili kila mtu amwaminie. Angalia, alipopenda akatoa. Tunaona jambo hili katika Mwanzo mlango wa 3. Mwanadamu anaanguka dhambini, anajichafua, anajiharibu na dhambi. Bado Mungu anashuka na muuliza, uko wapi?
Anasema unajua niko hapa, niko uchi, lelelele. Angalia Mungu alichofanya. Akaenda akachukua mwanambuzi, mwanakondoo, akamchinja, akaja akamvalisha mwanadamu, akamsitiri mwanadamu. Mungu ni Mungu wa kutusitiri. Watu wa Mungu, asubuhi ya leo nataka niseme na wewe, kama Mungu asingetusitiri tungekuwa wenye aibu. Watu wangetushangaa, wangeshangaa maisha yako, wangeshangaa familia yako. Wakati mwingine unapita mahali pagumu sana, hakuna anayejua. Yeye anakufunga, anakusitiri, anasitiri maisha yako, haionekani aibu ulio nayo. Wakati mwingine unalala, unalala huoni mbele, unalala huoni kutakuchaje, unalala hujui jaribu ulilo nalo nini kitatokea. Aibu iko kwenye malango ya nyumba yako, lakini yeye amekuwa ni Mungu wa kutusitiri. Kwa nini amekuwa Mungu wa kutusitiri? Ni Mungu wa kupenda, Mungu wa kujitoa, Mungu wa kujitoa. Anasema walitoa kwa moyo wao wote, kwa sababu tabia ya kutoa iko ndani yao. Kwa nini iko ndani yao? Ni tabia ya baba yao. Tusimame katika jina la Yesu. Nimeikaribia madhabahu yako katika ulimwengu wa kiroho. Bwana, sikia kilio changu. Tulia, tulia, funika tu macho yako, tulia. Baba, ninawaleta watu hawa kwenye madhabahu yako. Nimekuona mara nyingi ukijitokeza, si kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya heshima ya jina lako. Si kwa sababu yangu, kwa heshima ya madhabahu yako. Kusanyiko hili wamekuja mbele zako, nami ninamuinua mmoja mmoja aliye kwenye hii ibada, aliye na vichache au aliye na vingi, aliye mzima au aliye mdhaifu, mwenye furaha au mwenye kilio. Ninamleta mmoja mmoja kwenye madhabahu yako. Bwana Yesu, yako mambo yameshikiliwa kwenye maisha yao, yako mambo yamezuiliwa katika hatua zao. Bwana, toka patakatifu pako, inuka uwatazame watu wako, inuka uhusike na maisha yao. Kiu ya usharika huu ni watu kukuona wewe. Walipojenga jengo hili walikungojea. Waliposimama mwaka jana kwenye mavuno walikungojea. Hata sasa mioyo yao inakungojea. Nami ninaomba litazame neno lako. Neno lako linazungumza wazi ya kwamba wewe utabarikia chakula chao. Njoo sasa kayabarikie maisha yao. Neno lako linasema wewe utabarikia maji yao. Inuka sasa juu ya kila mmoja wao, yabarikie maisha yake. Wewe umesema nitawaondolea ugonjwa. Inuka sasa asubuhi ya leo. Katika ibada hii wako wenye mateso ya magonjwa, wako wenye vifungo na shida, vilio na maombolezo, wako walioingia lakini wanateswa na nguvu za giza, mizimu, mapepo, majini na roho za kila aina, wanateswa na roho za uchawi. Asubuhi ya leo, kutoka kwenye madhabahu yako, kila kilichowashikilia, kila kinachowatesa tunakiita katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila roho ya mateso iliyo juu ya maisha yao toka! Kila roho ya mateso iliyoshika matumbo yao ya uzazi, iliyoshika miili yao, iliyoshika nafsi zao, iliyoshika miguu yao, Wengine wameshikwa kwenye miguu, wengine wameshikwa kwenye mikono, wengine wameshikwa kwenye viuno, kwenye mifupa na mishipa na nyama na damu. Madaktari wamechunguza. Bwana uliyewaumba, chunguza miili yao, chunguza miili yao. Pita na nguvu zako, pita na uweza wako, pita na mamlaka yako, pita na utisho wako, kila mahali waliposimama, kila mahali walikosimama, kila mahali walikosimama, pita na nguvu zako, maana ni ahadi ya neno lako. Lakini jambo lingine ulisema, wewe hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa. Ndani ya mioyo yao yako mawazo, mapepo na majini. Mmeingia hapa, mmeingia hapa, wahudumu changamka, mmeingia hapa, hapa katika ibada hii leo, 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 ninawaapisha kwa Mungu aliye hai, ninawaapisha kwa Mungu aliye hai, ninawaapisha kwa Mungu aliye hai, ninawaapisha kwa Mungu aliye hai. Haya kwenye miili yao, kwenye mifupa yao, kwenye nyama zao, kwenye damu zao, kwenye roho na nafsi, leo ninawaapisha kwa Mungu aliye hai. Haya, aga, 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 aga. Peleka kwenye chumba cha maombi kule, usifungue macho. Wewe tulia tu, wahudumu, peleka kwenye chumba cha maombi kule. Shughulikeni naye. Peleka, peleka, beba, peleka kwenye chumba cha maombi. Changamka, wazee wa kanisa kama wapo, haya beba. Peleka, wewe tulia tu. Tulia, kuna operation inapita hapa. Kuna mtu ninaona anaguswa kwenye tumbo, anaguswa kwenye tumbo, anaguswa kwenye tumbo, anaguswa mahali, anaguswa mahali. Bwana Yesu, nguvu zako na zipite, nguvu zako na zipite, nguvu zako na zipite, kiti kwa kiti, kiti kwa kiti, mtu kwa mtu, mama kwa baba, kijana msichana kwa mvulana, nguvu zako na zipite kwenye hii ibada. Hii ni ibada ya pekee, ni ibada ya mavuno, ni ibada ya pekee, ni ibada ya pekee, ni ibada ya pekee. Hamtaweza kuwashikilia, hamtaweza kuwashikilia, hamtaweza kuwashikilia. Toka, toka, achia, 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 achia. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Ninawaita, ninawaita kila mahali, hamtaweza kujificha. Hii ni ibada ya pekee, hii ni ibada Mungu anawatembelea watu wake, anawatembelea na nguvu zake, anawatembelea na uweza wake, kama moto ulao, kama moto, kama moto, kama moto, kama moto kila mahali, kama moto, kama moto kila mahali mlikojificha, kila mahali mlikojificha, kama moto ulao leo. Chomoka, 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 chomoka kila mahali mmejificha, chomoka. Achia, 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 achia. Chomoka, chomoka. Kokote ulikojificha, kokote ulikojificha. Yesu amenipa mamlaka asubuhi ya leo. Kokote ulikojificha, haya, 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 piga kelele, aga. Hamtaweza kushiriki sherehe hii, hamtaweza kushiriki sherehe hii. Hii ni sherehe ya kanisa na Yesu. Hamtaweza kushiriki sherehe hii. Wale mlioshika biashara zao, mlioshika makampuni yao, mlioshika kazi zao, mlioshika Na wote tumpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Pepea mikono hewani, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe, makofi ya shangwe. Mpatie jirani yako mkono, mwambie karibu kwenye sherehe.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ujumbe huu wa neno la Mungu na maombi haya, naomba uketi tafadhali. Naomba tunyoshe mikono yetu kwenye madhabahu ya Bwana kama familia ya Ubungo kubariki mazao haya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ndio unayetujua sisi kupita upeo. Asante kwa baraka ya kazi ya mikono ambayo imeletwa kwenye madhabahu yako takatifu. Na Mungu, tunakusihi uibariki, uwabariki na wote ambao wameandaa shughuli hii, lakini uwabariki na wale ambao watanyosha mkono wao kwa moyo wa uaminifu kununua mazao haya. Sisi familia ya Ubungo tunatamani tukutumikie kwa ushuhuda mkuu na kwa uaminifu. Tuwezeshe Bwana kuitenda kazi hii kwa jina lako Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Kwaya kuu, naomba mchukue nafasi hapa, alafu wazee mtatuongoza tunapotoka kule nje kwa vile ambavyo viko hapo nje.
Ilipokea ilikuwa ni zawadi au ilikuwa ni sadaka au ilikuwa ni nini?
Penda unawaleta Ubungo kwa heshima, mshikamano. Karibuni.
Sisi tunamjua aliyetupa fedha ni Baba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Amenitoa chini kanipandisha juu Baba yangu, aliye Baba. Ninamjua anayenijua toka nilipozaliwa, aliyeniokoa Baba yangu ni wewe. Ninamjua aliyeniokoa. Ayeye, Baba tunamjua, sisi tunamjua aliye ade awa atu adi atwende mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma, mbele na nyuma, bagada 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 de. Ah, sweet, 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 sweet.
Muisubiri madhabahu hapo chini.
Ninamjua aliye
Wale wenye moyo wa kupenda,
Ale Yesu we, yeye yule jana na leo. Ale Yesu we, yeye yule, yeye yule jana na leo. Yesu we, yeye yule jana na leo hata milele. Vigelegele kwa Yesu.
msichoke, twende.